والآن أهجو الأشعري وحزبه وأذيع ما كتموا من البهتان. يا معشر المتكلمين عدوتم عدوان أهل السبت في الحيتان، كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. يتكالبان على الحرام وأهله فعل الكلاب بجيفة اللحمان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukiwa katika majalisi nyingine, na kabla hatujaingia katika majalisi hiyo, tueleze kidogo kuwa kilichomkimbiza ndugu yetu Shekhe Yusufu Diwani ni hoja ambazo tulimuuliza na alishindwa kuzijibu. Na ninarudia kusema hakuna sufi yoyote, si Tanzania tu, hakuna sufi yoyote duniani ambaye anaweza kupambana na hoja za watu wa Sunna. Huyo sufi bado hayupo na bado hajazaliwa. Na shubha zao ni mutashabiha na mutakariba. Shubha zao zinakaribiana na zinafanana. Na katika vitu vilivyomkimbiza huyu shekhe, yani Shekhe Yusufu Diwani hadahullahu, ni hadithul jariya. Hadithul jariya ambayo ipo katika sahihi ya al-Imamu Muslim. Mtume alipomuuliza yule kijakazi, aina Allah, Allah yuko wapi? Kijakazi akasema Allahu fi sama, Mola yupo juu ya mbingu. Na vile vile hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad na al-Imamu Abu Daud katika sunani zao, katika sunani Abu Daud na Musnad Imam Ahmad, Mtume aliposema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya arshi yake. Lakini vile vile maneno ya sahaba Abdillahi ibni Mas'udi, na maneno haya utayapata katika kitabu Ar-Raddu ala al-Jahmiya cha Imamu Darimi, lakini pia katika kitabu Tauhid cha Ibni Khuzaima, lakini vile vile katika sahihi ya Ibni Khuzaima, lakini vile vile katika kitabu Al-Asma wa Sifati cha Al-Imamu Al-Baihaqi, na Al-Imamu Dhahabi rahimahullah ameitaja hadithi hiyo au maneno hayo katika kitabu Al-Ulu, na akasema isnaduhu ni hasanun. Sahaba Abdullah ibn Mas'ud asema wal arshu fawqa al-ma'i, na arshi iko juu ya maji, wallahu fawqa al-arshi, na Allah yupo juu ya arshi yake, wala yakhfa alayhi shay'un min a'malikum, na wala hakifichikani chochote katika matendo yenu. Haya ni maneno ya sahaba Abdillahi ibn Mas'ud ambayo pia tuliyanukuu katika zile majalisi zetu zilizopita. Lakini vile vile kilichomkimbiza ni maneno ya sahaba Abdillahi ibn Rawaha ambayo ameyataja alimamu Ibn Abdul Barri katika kitabu chake Al-Isti'ab, wakati anafanya tarjama ya sahaba Abdullah ibn Rawaha aliposema shahidtu bi anna wa'da Allahi haqqun wa anna an-nara mathwa al-kafirina wa anna 'arsha ar-rahmani fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-'arshi rabbul alamin. Sahaba Abdillahi ibn Rawaha asema na arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala iko juu ya maji, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya hiyo arshi. Lakini vile vile maneno ya alimamu Tabari, maneno ya alimamu Tabari ambaye huyu tulimtaja sana katika tafsiri yake alipotaja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Imamu Tabari anasema e shahidun alaikum, Allah subhanahu wa ta'ala anakushuhudilieni, wa huwa ala arshihi, na yeye yuko juu ya arshi yake, fauka sab'i samawati, juu ya mbingu saba. Yupo juu ya arshi, juu ya mbingu saba.
Haya ni maneno ya Alimamu Tabari katika tafsiri yake. Kwa hiyo msione kuwa kwa nini huyo shekhe amepotea. Kilichompoteza ni hizi hoja, kwa sababu hata Waarabu wanasema la ya'rifu shaukata illa man yuqabiluha, hakuna anayeujua mwiba isipokuwa yule atakayekutana nao. Walillahi alhamdu, hoja ziko wazi na kuna hadithi nyingi katika Bukhari. Wallahi wa billahi wa tallahi, hizo hadithi kwa masufi hazina majibu. Sasa njia ya kujibu, ajibu au akimbie. Kukimbia nako ni kujibu. Dalili zipo nyingi za kuthibitisha uluullahi subhanahu wa ta'ala, kama hadithul jariya haikupata majibu, hivi unadhani hizi zingine zitakuwaje? Hadithul jariya kama haikupata majibu, maana sisi tulijibu, yani shubuha zote walizozileta zote zina majibu, na karibia majibu waliokuja nayo ni majibu ya sufi mmoja anaitwa Sagafi, ambaye huyu ni katika watu mushakikini. Aliandika makala mbalimbali, vitabu mbalimbali, akitaja hii hadithi kuwa ni hadithi sijui mutwaribu, ni hadithi mursali, ni hadithi sijui iko na nini, yani maelezo mengi ya uongo. Na huyo kidogo anaonekana ana elimu elimu kwa masufi, anaitwa Sagaf. Ni mtu mmoja nadhani atakuwa ni Myemeni au mtu wa wapi ule. Ndugu zetu wakaona watuletee mashehe wa Kiarabu ambao wanaona labda wanaweza wakajaribu kuwatikisa watu wa sunna kuhusu itikadi yao ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fauqa al-arshi, yupo juu ya arshi yake. Sasa hebu tumsikilize kidogo, kwa sababu shubha ni zile zile tu, na baadhi ya shubha anazozitumia huyu ndio shubha zile zile ambazo anazozitumia wao, na yawezekana wao ndio wamemuiga huyu katika hizo shubha, wallahu a'lam. Lakini hebu tumsikilize, alafu ndo mtajua uwezo wa hawa jamaa ulipoishia. Na watu wa usulul fiqhi wanatuambia ukiona kama vile aya za gongana, basi ujue aya hazigongani, bali uelewa wako na akili yako ndio imeishia hapo. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau Qur'ani ingekuwa yatoka kwa asiyekuwa Allah, basi wangeikuta Qur'ani inajigonga sana. Lakini Qur'ani haijigongi kwa sababu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiona kuna pahala kama vile pana taarud, pana mgongano, basi akili yako imeishia hapo. Na wanawachuoni wa tafsiri wanatuambia walaysa fil qur'ani taarudun illa fihi ma ashkala alfahmu, katika Qur'ani hakuna mgongano, lakini ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya aya ambazo zinawatatiza na zinautatiza uelewa wa baadhi ya watu.
الله منزه عن المكان، عن كل الأمكنة. لا نقول بأن الله بذاته لا في السماء ولا في الأرض ولا في كل مكان.
Anasema sisi tunamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Allah hana sehemu, hayupo juu ya arshi yake, wala hana pahala popote, la fi kulli makani, hayupo kila sehemu. Sasa angalia hii itikadi, yeye anasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo juu ya arshi yake wala hayupo katika kila sehemu. Haya maneno hayupo katika kila sehemu ndiyo baadhi ya itikadi ya masufi. Wanaamini kuwa Mola hayupo kila sehemu, na baadhi ya masufi wanaitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makanin, kila sehemu yupo. Na mmoja katika wanaoitakidi itikadi hii katika masufi ni Ibnu Arabi, ambaye huyu ni mwanafunzi wa al-Imamu al-Ghazali. Yeye alikuwa na itikadi ya al-hulul, pia alikuwa na itikadi ya wahdatil wujudi. Sasa njoni mkatae museme Ibnu Arabi hakuwa ni katika as-sufia, bali anategemewa na anazingatiwa kuwa ni katika wanawachuoni vindakindaki katika madrasatu sufia ya Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Na pia al-Imamu Subki katika kitabu chake As-Saif ametaja riwaya ambayo haikuthibiti Kwa al-Imamu Malik, kuwa Imam Malik anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makani, yupo kila sehemu. Imamu Subki, na Imamu Subki ni katika ulama katika madhehebu yetu ya Kishafi, lakini pia ni katika ulama katika aqida ya Ashaira. Riwaya hii ipo katika kitabu chake As-Saifu. Sasa huyu akisema kwamba sisi hatuamini hivyo, je, na hawa kina Subki? Je, kina hawa Ibnu Arabi mnawaweka wapi? Je, sio masufi wenzenu hawa? Na hii ni kuonyesha kuwa itikadi yao siyo mustakiri, haijatulizana katika jambo moja, kama wanavyosema watu wa sunna wote kuwa Allah subhanahu wa ta'ala fawqa al-arshi khalas.
فرعون يقول وإنا فوقهم لقاهرون عن بني إسرائيل. هو كان يعني يحكمهم ويجعلهم مثل عبيد وخدم له وهكذا، يقتل أبناءهم ويستحيي نساءهم. ففرعون يعني لما جاءه موسى يعني رفض وتكبر وكذا، وقال وإنا فوقهم بني إسرائيل وإنا فوقهم لقاهرون. فهل كان فرعون وجنوده فوق بني إسرائيل فوقية ذات؟ لا، لا عاقل يقول بهذا.
Hapa anasema Firauni aliwaambia wale wafuasi wake kina Hamana, akawaambia wa inna fawqahum qahiruna, hakika sisi juu yao ni wenye nguvu. Sasa swali linakuja, je, Firauni alikuwa juu kwa wale Bani Israila? Na sisi tumwambia ni kweli, alikuwa hayupo juu pale. Pale Firauni alikuwa anakusudia uluwa mulkin, ujuu wa kiufalme. Na Allah subhanahu wa ta'ala yuko na uluu mbili, kuna uluu makani na uluu mulki. Allah subhanahu wa ta'ala amesema yakhafuna rabbahum min fawqihim, na eneo lingine Allah akasema wa huwa alqahiru fawqa ibadi, na yeye ndiye mwenye nguvu, mwenye kuteza nguvu juu ya waja wake. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao aliyekuwa juu yao. Eneo la kwanza hakuna min, eneo la pili kuna min, wa huwa alqahiru fawqa ibadi. Eneo lingine akasema yakhafuna rabbahum min fawqihim. Kuongezeka min hii ni kujulisha kuwa Allah yuko juu, kwa sababu katika matumizi ya lugha ukimwambia mtu ana fawqaka, mimi niko juu yako, yani inawezekana niko juu yako kiilmu, inawezekana niko juu yako kicheo, inawezekana niko, kuna ihtimalati nyingi. Lakini ukimwambia ana min fawqika, mimi niko juu yako, yani uko juu juu kwa maana ya juu, yeye yuko chini. Ndio matumizi ya min, ana min fawqika. Na hivyo ndivyo alivyosema Allah katika Qur'an aliposema yakhafuna rabbahum min fawqihim, wanamuogopa Mola wao aliyekuwa juu yao. Je, unasemaje kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo juu? Ukienda katika Suratul Anbiya, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ni vyake vilivyokuwa katika mbingu na ardhi. Wa man indahu, na wale waliokuwa kwake ambao ni malaika. Haya, unasemaje kuwa Qur'ani haijathibitisha ulu wallahi, ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hoja za huyu bwana twasema ni hoja kama za kina Yusufu Diwani, twasema zimekufa kifo cha kawaida.
حكمه في السماء، يعني الذي يحكم سماء عظيمة، ألا يستطيع هذه الأرض النقطة الصغيرة أن يخسفها؟
Hapa amefasiri kwa taawili, anasema aamintum man fi samaa, maanake hivi mnajiaminisha na yule ambaye utawala wake, uongozi wake upo katika mbingu. Sasa hapa kuna vitu vya kujiuliza. Kwa nini kina alimamu Tabari rahimahullahu taala, na tushamtaja sana Imamu Tabari, kwa nini wao hawakufasiri hivyo? Kwa nini maswahaba hawakufasiri hivyo? Imamu Tabari katika tafsiri yake katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema aamintum man fi sama, Imamu Tabari anasema wa huwa Allah, ni Allah mwenyewe ndiye aliyekuwa juu ya mbingu, kwa sababu juu ya mbingu ndio kunapatikana arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini wewe ufanye taawili useme yule ambaye utawala wake hukumu yake? Kwani Allah subhanahu wa ta'ala alishindwa vipi kuzungumza hivyo? Kwa hizi ni shubuha ambazo ni dhaifu, na kama nilivyotangulia kusema hatujaona shubuha mpya kwa watu wa bid'a. Shubuha zao ni zile zile, yani shubuha atakayoitoa sufi wa Tanzania ndio shubuha hiyo hiyo atakayokuja nayo sufi kutoka Misri, sufi kutoka Sudani, sufi kutoka Mamrui, sufi kutoka Lamu. Shubuha ndio hiyo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema tashabahatu qulubuhum, manhaji yao ni moja tu. Kwa hiyo hata shubuha zao zitakuwa ni moja tu. Waje watujibu zile kauli za masahaba, waje watujibu kwa nini Imamu Tabari mufassiri anategemewa, kwa nini amethibitisha katika aya hizi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya arshi yake. Yoyote anayekuja kutujibu aanzie hapa, msianze kupiga piga makelele, mwanzie hapa. Kwa nini kina Imamu Tabari wao wamethibitisha uluu ya Allah subhanahu wa ta'ala, uluu wal makani? Kwa nini kina sahaba Abdullahi ibn Mas'udi wamethibitisha uluu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini kina Bibi Aisha, kina Zainab wakeze Mtume wamethibitisha uluu ya Allah? Kwa nini kina sahaba Abdullahi ibn Rawaha wamethibitisha uluu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo hizi ni hoja zilimkimbiza. Kuna baadhi ya masufi wanakuja wanatumatuma viji ujumbe vidogo vidogo wakionyesha kwamba na wao wana hoja. Sisi hatumkatalii mtu, mwenye hoja zake aziweke, azibainishe, lakini wakati huo huo atujibu na zile hoja zetu ambazo tumezitaja kama hadithul jariya.
والآن أهجو الأشعري وحزبه وأذيع ما كتموا من البهتان. يا معشر المتكلمين عدوتم عدوان أهل السبت في الحيتان، كفرتم أهل الشريعة والهدى وطعنتم بالبغي والعدوان. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. يتكالبان على الحرام وأهله فعل الكلاب بجيفة اللحمان.